Sasa nimerudi kuwashukuru mashujaa wote mliopaza sauti nikiwa kizuizini, mimi pamoja na producer wangu, mawakili wasomi, vyombo vyote vya habari, kikosi kazi cha Injili, mlitutetea tena kwa hiari, na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana, maana kazi yenu ni njema.
Kwa yote sijutii,
Siku sita kizuizini peke yangu humo ndani, lakini ninasema baridi kali mwilini, huzuni moyoni, lakini hata hivyo ndugu zangu kuzuiliwa wasinione kule ndani, lakini nasema kwa ukali na majungu akaondoka na uchungu.
kwa yote sijutii, kwa yote sijutii, kwa yote sijutii,
Pamoja na hayo, nguo zote kuvuliwa, kwa dharau kukaguliwa, bado ninasemaje?
kwa yote sijutii, kwa yote sijutii,
Bila hata kuthaminiwa, chumbani kupekuliwa, nawambiaje?
kwa yote sijutii,
Dada Sifa, wewe shujaa, dunia nzima inashangaa, mbele umetangulia, sote tunakuangalia kwa ugumu uliopitia, wanyonge kuwasemea, na baada hayo wasema
kwa yote sijutii,
Naona vema sana kuwa miongoni mwa watu ambao tunatafuta kutengeneza Tanzania yenye usawa, na ndiyo maana ninasema kwa ule wimbo najipongeza, maana kale sikuweza.
kwa yote sijutii,
Ninatangaza hivi: penye uonevu kujitokeza, wajibu wangu kutimiza.
kwa yote sijutii,
Kwa furaha ninasema.
kwa yote sijutii.
Na hii ndiyo maana halisi ya uhubiri au Injili, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Twende msomaji.
jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Point. Safi sana. Point. Na hiyo ndiyo maana halisi ya Injili. Full stop. Kwa msiojua kilichonikuta ni kwamba niliimba wimbo uliokuwa na lengo la kuwatetea Watanzania wenzangu, na ndio uliopelekea mimi kukamatwa na kuwekwa kizuizini pamoja na producer wangu, kisha kupewa kesi yenye madai ya kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Na mbaya zaidi, kwenye hiyo kesi amewekwa na mtu ambaye alishare tu huo wimbo kwenye akaunti yake, naye ni mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wimbo wenyewe ulikuwa hivi: Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu,
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
mnatuona nyani tu,
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi hii. Ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
mnatuona nyani tu,
Kuna nini?
mnatuona nyani tu,
Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako, na wali wa msibani ni mtamu ikiwa wewe haujafiwa. Ni kweli unaweza ukarahisisha kwamba kufa ni kawaida, lakini inategemeana na aina ya kifo.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
mnatuona nyani tu,
Na taarifa hii iko wazi, watu wengi wanajua na diwani alitangaza.
mnatuona nyani tu,
Ukiingia mtandaoni utaikuta kwa upana, maelezo yameshiba.
mnatuona nyani tu.
Juzi tu kwenye kata yangu Oromoti, katika kata ya Nainokanoka Oromoti pale, maaskari wa NCC wamemng'oa kijana meno, wamempiga na ile nani ya bunduki, wamemng'oa meno.
Aha! Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani. Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Ina maana.
Doria wakamkuta huyo kijana, wakamfanyia jambo ambayo ni kinyume na haki za binadamu, ni kinyume na sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 59 na marekebisho yake, ambayo inatambua majukumu makuu matatu yaliyoko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro: uhifadhi, utalii pamoja na uwepo wa wenyeji. Na ndio maana inaitwa Ngorongoro Conservation Area Authority, tofauti kabisa na TFS, TANAPA na TAWA. Wakamkuta kijana mdogo kabisa, lioni tu, wakampiga na wakampiga, wakamtoa meno zake za mbele huku na wakamsababishia majeruhi makubwa sana. Hiyo ni sambamba na wale watu wote 30 ambao wamekamatwa, kama tulivyosema mwanzoni kwamba kuna wengine wako Manyara, wengine wako Karatu na wengine wako Ngorongoro.
Watu wote wapelekwe mahakamani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu inavyosema. Lakini tunaendelea kuisihi serikali ya Tanzania kwamba sisi tunaona watu wote wanaokamatwa, Mheshimiwa mbunge na wale wananchi wote waliokamatwa, sio kwamba wanakamatwa kwa sababu kuna kosa limefanyika. Kimsingi wanakamatwa kwa sababu watu wanashindikizwa kwenda Msomera kwa lazima. Kama serikali yetu, hata juzi nilikuwa namsikiliza, juzi tu nilikuwa nasikiliza waziri wa maliasili akiongea kwenye kamati ya bunge ya kudumu ya maliasili na ardhi. Nimesikia juzi kwenye hizi Vilabu House akina Dr. Manongi pamoja na wale wengine walikuwa wanaongelea mambo ya Msomera, wote wameendelea kusema hiari. Kama jambo la kwenda Msomera ni hiari, wananchi waache kunyanyaswa. Kama sio hiari, ni lazima sasa wananchi wanasema kwamba ni lazima watu wote waondoke, serikali iache kuwa na kigugumizi. Kama ni hiari, waache watu wote ambao wamejiandikisha wawapeleke. Lakini tunashangaa kuendelea kusikia hili jambo li hiari wakati manyanyaso yanaendelea. Watu wanakamatwa 30 wako ndani, wapelekwe mahakamani, mbunge wetu anakamatwa hatujui yuko wapi. Maendeleo utafikiri sisi kama sio Watanzania. Haya yote yanafanyika sio kwa sababu kwenda Msomera ni hiari. Lakini 3 days to come tumekaa kikao na watu wa Ngorongoro, wakatuhakikishia vyombo vinafanya kazi, tutakemea hili jambo halitakaa lirudie. Lakini kumbe wanakuja kulipiza kwa kuonea watu wetu wengi zaidi. Kwa hiyo ultimatum yetu tunataka tu kuiambia serikali ya Tanzania tuna haki kama Watanzania wengine. Kuna mtu anaitwa Dr. Malebo, jana ilikuwa juzi nilikuwa namsikiliza kwenye klabu yao ya kuzungumzia mambo ya Msomera. Tunataka tu kumjulisha huyo Dr. Malebo kwamba hana haki mara tatu kuliko mimi Masai wa Ngorongoro ndani ya nchi hii. Hatujaletwa na mbio za mwenge Ngorongoro. Hili jambo nalisema kila siku. Lazima serikali ijue sisi ni watu wa Ngorongoro, tuna haki ya kuendelea kuwepo Ngorongoro. Tunaisi serikali ya Tanzania ichukue mfano wa Kenya jana. Wote mmeona rais wa Kenya jana akafanya nini kwenye Masai Festival. Tumeitunza Ngorongoro miaka yote, inapendeza. Leo anataka kuweka mahoteli. Unataka kuniambia ekolojia, maloja ambazo zimejengwa pale ndio inalinda ekolojia kuliko sisi ambayo tuko pale?